Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Omari Nyembo na Nasibu Abdul, majina yao sanii inajulikana kwamba Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz. Watu hawa wawili wote wametokea katika mkoa wa Kigoma ambao ni mkoa unasadikika ni unaibua vipaji vingi sana, tukimzungumzia mpaka naye pia Ali Kiba. Ommy Dimpoz kuanzia mwaka jana haukuwa mwaka wake mzuri kabisa. Tunazungumzia sio kimafanikio, kiafya, kimalengo na vitu vingine, lakini hali ilianza kuchachamaa zaidi pale alipofika nchini Kenya, majirani hapo kwa wenzetu. Ommy Dimpoz alikuwa na gavana wa nchi hiyo, nazungumzia yule mtu ambaye hadi sahihi yake inapigwa kwenye ile pesa, ni mtu mkubwa sana, na gavana huyo pia ni rafiki wa Alikiba na ambaye alidhamini hadi ndoa yao ya Alikiba na mkewe Bi Amina. Ommy Dimpoz alipoanza kuzidiwa, yule gavana alimshauri na kumletea madaktari pale, lakini hali ilipoanza kuwa mbovu na zaidi, wakamtransfer au wakamsafirisha na kwenda South Africa, na alikuwa na tatizo la koo. Baada ya miezi michache hali iliendelea kuwa mbaya, lakini Diamond Platnumz kwa upendo wake, kwa sababu walishawahi kuwa marafiki mno, yani kwamba anamaanisha ulikuwa huwezi kusema kitu kwa Ommy Dimpoz kuhusiana na Diamond, na Diamond pia kuhusiana na Ommy Dimpoz. Kiukweli walishibana, na tukumbuke kuna nyimbo inaitwaga Utamu. Nyimbo ilikuwa ni ya Dully Sykes, ndani akiwepo Diamond Platnumz na pia na Ommy Dimpoz. Hawa jamaa walishibana kiukweli, na baada ya hapo ikatokea tu mtafaruku kidogo, wakatengana na Ommy Dimpoz kuelekea kwa Alikiba, na sasa unawaona zaidi na zaidi wapo koli koli na Alikiba. Lakini Diamond Platnumz ilipofikia ule muda kwamba Ommy Dimpoz amezidiwa kabisa, akaamua kuweka uhasama pembeni na ugomvi pembeni, kwa sababu ni mambo ya kikazi, lakini kiutu bado yuko pamoja na yeye. Akaposti picha ya kumwambia kwamba Mungu mrehemu kijana wetu na muokoe katika hiki kisa ama tatizo hili gumu, na kuposti katika peji yake ya Instagram kumtakia maheri hayo. Na Ommy Dimpoz alipata hizo taarifa, na baada ya kujisikia afadhali kidogo alienda na kumshukuru pia. Na tuzungumzie kitu kimoja, hata katika nyimbo yake hii mpya Ommy Dimpoz kuna kipande anakwambiaje, hata wale niliowaliza ndio waliosimama kuniombea na kunisalia, akimaanisha mtu mzima Diamond Platnumz kwa uchambuzi wa ndani zaidi. Lakini baada ya kutoa hii nyimbo, Diamond Platnumz hakuonekana kuposti labda kuisapoti ile kazi yake, kwa sababu hawajaweka yale mambo sawa kabisa katika kazi. Ila watu wake wa karibu wa Diamond wanachosema ni kwamba baada tu ya kutoa nyimbo, Diamond alimtext Ommy Dimpoz katika WhatsApp na kuendelea kuchati naye, kwa sababu ana grupu la wasanii huko wenzetu. Na baada ya hapo alimpongeza na kumtakia heri, aendelee kukaza, warudi tena kwenye game. Jinsi gani Diamond anamuonyesha roho ya upendo, na amemwambia ya kwamba wapo katika bega kwa bega kusaidiana kufikisha tena mziki wake pale ambapo ulitakiwa kwenda mbali zaidi. Na ikumbuke kwa sasa kwamba Ommy Dimpoz naye anamiliki lebo yake binafsi, lakini yupo chini ya lebo kubwa ya Rockstar ambayo inaongozwa na msanii huyu mkongwe pia na msanii ambaye ana maendeleo sana hapa Tanzania. Namzungumzia King Kiba au Official Ali Kiba au Ali Salehe Kiba. Bwana, kwamba drop comment yako katika comment section box hapo chini. Pia usisahau kulike video hii, andika chochote unachojisikia kuhusu Diamond. Diamond, je, ana utu wa kiasi gani? Je, Diamond alivyomfuata Ommy Dimpoz ni anamkejeli ama anampa maneno ambayo yanastahili kabisa?
E bwana, nikukumbushe tu kama hujasubscribe, kumbuka kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video hii, na kisha utabonyeza alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha kinomanoma mtu wangu. Hala.